Nani?
Naitwa Abdalla Yusuf.
Abdalla Yusuf. Wewe ni maarufu maeneo haya.
Yeah. Kama kawaida.
Au sio? Na unapiga boda boda nini fresh?
Yeah. Bajaji sana tu.
Au sio? Boda boda bajaji kama kawa.
Kama kawaida.
Sasa mwanangu, mimi nilikuwa na swali moja.
Yeah.
Hivi kimfano wewe, nimepita huko mita mita fulani, nimekuja kugundua kwamba moja ya tatizo kubwa la vijana nyinyi watu wa huku, waga mkimpenda mwanamke mnashindwa kumwambia kwamba anakupenda. Wewe kwa upande wako hii imekaaje?
Ah, hiyo inategemea na mtu.
Lakini kwa kweli vipi, una uwezo kumwambia mwanamke anakupenda?
Ah, uwezo unawezekana ukawepo na inawezekana usiwepo.
Kwa hiyo maana yake hujiamini.
Yeah, bado.
Hujiamini. Kwa hiyo kumwambia mwanamke anakupenda wewe huwezi.
Inategemea na sehemu yenyewe ya kuongea naye.
Au sio? Lakini kama anapita hapa kimfano ukampenda hivi, una uwezo wa kumwambia fresh nakupenda.
Ya, hapana, sitoweza kumwambia kwa ghafla kihivyo.
Eh? Acha bwana masiara. Eh?
Sitoweza kumwambia ghafla kihivyo mpaka nitulie sehemu nikae naye niongee naye.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Sasa kimfano buna, kimfano kama ndo anakuja. Tap. Kisura unamtuliza fresh.
Ah,
Namwangalia huyu hapa kimfano. Alafu vizuri katokea, unamwonaje? Dada samahani vipi?
yuko vizuri.
Eh, unaweza kumwambia lolote.
Naweza nikamwambia.
Zetu sasa. Usiniangushe mwana.
Ah, siwezi nikakuangusha.
Ah, twende.
Mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Waje.
Fresh.
Bwana acha upo vizuri.
Asante.
Au sivyo? Nakuaje? Upo na mtu, upo peke yako?
Mimi niko mwenyewe.
Upo peke yako. Unaonaje tukatoka saizi? Inabidi tulie tukae tuongee.
Mimi naona hata hapa kumetulia kwa kuongea.
Au sivyo? Mimi nimekupenda.
Ah, kivipi yani? Maana Watanzania wote tunapendana, hujasikia rais amesema tupendane?
Ni kweli. Penda kimapenzi.
Ah, kimapenzi yani. Yaani sijakuelewa kimapenzi kivipi?
Eh? Kwani mapenzi yanakuwaje rafiki?
Mapenzi hapo aina nyingi, kuna mapenzi ya mama na mtoto, kuna mapenzi ya rafiki na rafiki. Yaani mapenzi yapo kwenye aina nyingi sana.
Basi kimahusiano. Labda kwa hivyo.
Ah, kimahusiano. Okay, sasa wewe utaniambia kitu gani ambacho kitanishawishi mimi niingie kwenye mahusiano na wewe?
Kitu gani? Cha kukuambia ndio hivyo, kama utanielewa nishakuelekeza.
Mimi kwa sababu kuambiwa tunakupenda nimezoea, yani mpaka nimechoka. Kuambiwa tunakupenda nimechoka.
Au sivyo? Kwa washakwambia wengi sana.
Sana, yani limekuwa neno la kawaida. Sasa mimi nataka maneno mapya yani ya kuambiwa, labda utanishawishi niwe mpenzi wako.
Maneno mapya ya kukuambia ndo kama hivyo. Kama utanielewa fresh.
Sasa ukisema ndo kama hivyo mimi sijakuelewa. Ukisema ndo kama hivyo.
Twende mwanangu.
Haujanielewa?
Mtu anaweza kuambia tu bwana nataka bali unaelekea wapi, ndo kama hivyo, utamuelewa?
Ah, haiwezekani.
Haiwezekani kweli eh? Haya.
Haiwezekani. Ndio hivyo, nataka uwe mtu wangu, rafiki yangu, mimi nimekuelewa.
Sasa mimi nimekwambia nataka unishawishi niwe mpenzi wako. Mimi naweza nikasema nimekuelewa, lakini maneno yako ndio yatanifanya nikwambie nimekubali.
Sivyo? I say kazi.
Umechemka au? Umechemka?
Kabisa.
Acha masiara bwana. Wewe ni piskali hiyo, unachemkaje wewe mzee?
Nimechemka ndugu yangu, sikufichi.
Sasa msalimie. Sasa mpata. Mwambie wewe ni kiboko.
Acha. Acha.
Hebu mwagie sifa basi kwanza, kwa sababu ndio vitu ambavyo anavyotaka.
Hongera. Hongera sana. Upo vizuri.
Mpe sifa zake, mwangalie chini hadi juu.
Umependeza. Kabisa tena. Huyo jamaa ana faida.
Hii nafasi ilikuwa yako.
Huyo jamaa yupo, mimi nimetaka niambie yeye, anasema jamaa.
Nafasi ilikuwa yako. Wewe sasa. Nafasi yako.
Nafasi yangu hivi nimechemsha ndugu yangu.
Bwana poa poa bwana, ametisha sana bwana. Mimi naondoka naye basi mtu wangu.
Fresh, sio mbaya, mimi nakuachia.
Au sio?
Wewe umekubali mimi niondoke?
Vizuri tu.
Poa haraka. Naitwa nani?
Kwa majina naitwa Bahati Chazi AK wa Dhahabu.
AKA wa dhahabu.
Yeah.
Okay. So nataka nikuulize swali. Hivi kimfano wewe Bahati akatokea mwanamke hivi ukampenda kimfano. Vipi? Inakuwaga unachukua muda gani wa kumwambia kwamba nakupenda?
Sichukuagi muda mimi kwenye masuala ya kupenda. Mbona wanaelewa wenyewe tu, kwanza physical appearance yangu wanaielewa sana.
Au sio?
Ina mtu akinitazama tu tayari yeye mwenyewe kashadata.
Kweli kwa hiyo hatoki?
Hatoki. Mimi mwenyewe kwanza najisifia na mwanya. Mwanaume ukiwa na mwanya yani unawanasa kirahisi sana mademu yani.
Sasa mcheke kwanza tuone mwanya. Hebu umeona moja kwanza. Ndio tabasamu lako ile.
Ndio tabasamu langu ambalo linawavutia sana watoto wazuri.
Kwa kama hataki mfano akitokea hapa, unamtuliza.
Yani hapa hata kitokea sasa hivi hapa tu, yani kitabasamu tu mwanya akiona tayari anavutiwa mwenyewe.
Sasa kimfano dada huyu hapa anakuja. Hebu njoo kwanza huyu hapa, eh?
Yuko wapi?
Huyu hapa. Njoo njoo umemwona. Njoo ngoja mimi niwakalie hapa. Njoo. Huku huku mzee.
Sasa mbona
Huku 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 ni huku ni huku ni huku.
ndio.
Njoo huku sasa, geuka. Bune mkalie mbele bwana, maisha kwa mtihani. Ah, huyu hapa. Tolu.
Sijajibrand bado. Namuona sana.
Unamuona huku huku.
Say,
Buna, hebu kwanza unamuonaje huyu jamaa? Cheka cheka tu.
Mimi sijamuelewa bado.
Hata msalimie basi.
Inatosha tu. Salama.
Hiyo tu kwa Mpalange huku nyinyi mnakuaje?
Unajua kwa Mpalange sisi tunashtukiza tu papa, lakini sasa hii imekuwa ghafla sana.
Imekuwa ghafla kati umejisifu hapa mbele ya kamera.
Unajua
Buna, hebu msaidie kwanza, hebu ongea naye kwanza.
Kaka, unajua una muonekano mzuri. Alafu ni mwanaume fulani hivi, yani mrefu mzuri. Nimetokea kukupenda sana.
Ni kweli, lakini sasa nitachukua muda kidogo kujibu hilo swali.
Kwa nini? Sasa mwanangu sikiliza, wewe muonekano umesifiwa na muonekano mzuri. Na mwanamke nimekuletea hadi hapa. Unachoshindwa ni nini?
Kuna ile point ile ni ngumu sana kuinasa.
Ipi ipi? Angalia basi huku. Unajua muda wote unaangalia kamera, hebu angalia huku. Shusha pumzi kwanza, fanya.
Ni sawa.
Ah, twende.
Tatizo dada yupo tofauti sana na wale wa kwa Mpalange.
Huyu anaonekanaje? Kwa tofauti yake bwana.
Huyu kumuingia ni tatizo. Mzuri sana.
Tuona nini?
Mimi sijui.
Sisi tushazoea kwa Mpalange yani sukuma liende sasa.
Kwa hiyo mwanangu umechemka.
Hapa yani labda nikajipange ndugu yangu.
Umefeli. Au sio? Kajipange basi.
Na ninashukuru.
Msimpe basi hata mkono wakati unaondoka. Leo kazi vijana kwa Mpalange wana matatizo gani hao?
Sijaelewa bado. Mimi sijaelewa.
Sasa mmemrahisishia na kazi kabisa, anachofeli nini?
Kashindwa tu kusema tu sawa, hata tu nimekubali, yani tu anipime.
Au naye unatisha sana nini buna naye?
Kashindwa. Na mimi sielewi.
Au sio?